Naitwa Charles Fred Mwitila, ni mwalimu mkuu wa Mbuni. Kiupande wetu sisi kama Mbuni FC huwa tuna kawaida yetu kujipanga kwamba sisi hatuna mechi ndogo. Hilo la kwanza. La pili, tunakisha tunajiandaa kwa kila mechi yoyote, iwe nyumbani iwe away, kuchukua pointi 3.
Sawa, kikosi cha Mbuni ni moja kati ya klabu ambayo ndio inaanza kufufua mpira kutoka katika mkoani Arusha. Mpaka sasa hivi imeweza kufikia malengo, mmecheza Championship League. Kwa kutokea msimu uliopita amekuja Championship League. Yapi malengo kuelekea mwishoni mwa msimu katika michuano ya Championship League kwa upande wa kikosi cha Mbuni?
Mikakati ya kwanza mwanzo wa msimu tulijipanga kwamba tunaingia NBC Premier League. Lakini kadri siku zimekwenda, umeona mwenyewe jinsi same position tuliopo nafasi ya 8, tukiangalia tuweze kwenda kokote wala tuweze kushuka chini. Lakini tulichojipanga sisi ni kubaki kwa sababu tayari tushapoteza, malengo yashapotea. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana kuweza kubaki kwenye ligi, tujipange msimu ujao kuweza kupanda NBC Premier League.
Sawa, watu wengi wanaona Mbuni ndio klabu ngumu, iliweza kumsimamisha Pamba kushindwa kupata alama 3 kule nyumbani kwenu. Leo mmekuja hapa tena dhidi ya kikosi cha Kitayosa, mmejiandaje kuweza kuwapa furaha mashabiki mbalimbali wa soka la Tanzania?
Kwanza Mbuni kama Mbuni ni timu ambayo pekee kwenye mashindano ya Championship ina uwezo kumiliki mpira sehemu yoyote ile, haijalishi nyumbani wala ugenini. Na ndio maana unaona tunapata matokeo. Tukiamua kupata matokeo tunapata matokeo. Na timu ikikucheza inacheza vizuri sana.